Na mtazamaji, taarifa za hivi punde ni kwamba kiongozi wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Amolo Odinga pamoja na muungano wake wa Azimio la Umoja One Kenya, saa chache tu kabla ya maandamano makubwa kuweza kung'oa nanga, hatimaye wameweza kutangaza sehemu tofauti kama walivyoweza kutangaza awali, sehemu ambapo wanataka waandamanaji au wafuasi wao au Wakenya wote kwa jumla kuweza kukutana siku ya kesho ili tu kuweza kuanza maandamano hayo makubwa dhidi ya serikali ya William Ruto. Azimio la Umoja imetangaza maeneo mapya ya maonyesho hayo yatakayofanyika siku ya kesho. Waziri Mkuu wa zamani Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ameripotiwa kugundua kuwa leo waandamanaji hao wa Nairobi watazuiliwa katika maeneo matatu tofauti kulingana na habari zilizosambazwa kwenye mitandao ya kijamii. Kwa mujibu wa taarifa zilizochapishwa kwenye majukwaa ya burudani mitandaoni, Raila Odinga, kiongozi wa chama cha Orange Democratic Movement, ameeleza kuwa misingi ya maandamano ya Nairobi itakuwa Joseph Kang'ethe, Kamkunji na Jacaranda. Na kama unavyotazama kwenye screen yako, nikinukuu taarifa rasmi kutoka kwa kenyans.co.ke, nikinukuu Raila aliweza kusema hivi: Azimio announces Joseph Kang'ethe, Kamukunji and Jacaranda grounds as meeting points for Nairobi protest. Hata hivyo, haya yametokea kutokana na mamlaka ya umma ya Kenya Kwanza ambayo inaongozwa na William Ruto kujifunza kuwa hakutakuwa na maonyesho yote kesho, na wakaamini ya kuwa Raila Odinga sasa hivi anatoa vitisho tu, lakini Azimio pamoja na Raila wamesimama ya kuwa siku ya kesho kuna maandamano na bado maandamano yatakuwa na yataweza kuwa katika viwanja hivyo vya Joseph Kang'ethe, Kamukunji na Jacaranda. Je, mtazamaji wa Simulizi Media, unadhani maandamano haya yatakuwa ya amani siku ya kesho? Na kuachia uwanja huu wa comment section ili tuweze kushiriki maoni yako nami. Usisahau kusubscribe na kulike video zetu.